Timu ya mpira wa kikapu ya Dar City hatimaye wameibuka mabingwa wa NBL National Basketball League, ambapo wametoa ubingwa huo ambao ulichezewa kule Dodoma katika viwanja vya Chinangali Park. Mara baada ya kutoa ubingwa huo, leo wamewasili Dar es Salaam na wamezungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa kueleza wanafurahi kuwa na faraja ya kushiriki michuano hiyo, lakini kukata tiketi ya kuanza mchakato wa kushiriki, yani Road to BAL, yani Basketball African League, ambako kwa Tanzania wenyewe ndio watakuwa washiriki ambao wataanza hatua za awali na baadaye kuqualify pengine kama watafanya vizuri kwenda katika final. Huyu hapa ni Ali, mmoja kati ya viongozi na wachezaji wa Dar City.
La NBL.
Ugumu siku zote upo kwenye mashindano kwa sababu timu zote zimekuja kiushindani zaidi kuweza kama unavyojua mshindi anaenda kushiriki kimataifa. So ugumu ulikuwepo kiasi chake, lakini sisi tunamshukuru Mungu, tulijiandaa na tulipania kweli haya mashindano ili tuweze kuchukua. And yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa.
Uwepo wa wakongwe kama Hashim Thabiti, nimeona mlikuwa naye safarini. Nini ambacho alikuwa anachagiza hasa kwenye timu hii ya Dar City?
Uzoefu wake umechangia pakubwa sana katika timu yetu na pia ameweza kutufundisha mengi sana na ameweza kutusaidia kuweza kushiriki na kucheza na kupambana na kupambania timu yetu kuweza kushinda.
Mnaenda kuwakilisha taifa mwakani na nyinyi ni mabingwa wa Tanzania. Nini ambacho nawaahidi wa Tanzania ambao wanapenda basketball, lakini pia watu ambao watawafuatilia kuanzia sasa baada ya kuona sasa Dar City Basketball ni timu ya kutisha kwa basket Tanzania?
Sisi tunawaahidi ushindi kama unavyoona timu yetu ilivyo nzuri na yenye ushindani zaidi, na pia tuna kazi nzuri inafanywa na management yetu pamoja na coaches kuweza kurecruit wachezaji wazuri wenye uzoefu. Kwa hiyo na imani tunawaahidi kwamba tutaenda kucheza vizuri kama tulivyofanya last year na tukashiriki vizuri katika mashindano ya kimataifa. So this year tutapambana na tutafikisha Tanzania mbali. Lakini bila pia kusahau, tumeweza kupambana na kuchukua ubingwa, lakini we are not too much excited kwa sababu pia tuna janga ambalo limetokea kwa wenzetu ambao wamepata maafa Kariakoo. So tutoe tu pole kwa familia ambazo zimepoteza watu wao, ni wenzetu pia. Kwa hiyo yeah.
Umesema ligi ni marathon. Safari yenu ya ligi ilikuwaje? Na katika michezo yenu kuna timu ambayo labda kwa namna moja ama nyingine ilikuwa tunaenda kucheza na timu fulani bana, hii inaenda kuwaka, inakuwa ni ngumu zaidi?
Ukienda hivyo katika mashindano unaweza kukuta like utapoteza kwa sababu yani sisi kila game kwetu ilikuwa ni finali. Kwa hiyo hakuna timu ambayo tulisema kwamba hii ndio tunaitarget kwamba ndio tukutana nayo ndio tukaze, hapana. Yani kila timu katika mashindano haya tulihesabu, tulicount kama ni finali vile. Kwa hiyo yeah.
Ali, mechi yenu ya fainali na ABC, mechi ya kwanza mlishinda kwa tofauti ya pointi 40, mechi ya pili kwa tofauti ya pointi 30. Unadhani ilikuwa fainali rahisi au nyewe mlikuwa bora zaidi?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi tumefanya recruitment bora zaidi katika mashindano haya na imani hivyo. Kwa hiyo na sisi tulikuwa na timu bora na umeona tumeweza kuchukua ubingwa na kushinda. ABC walikuwa na wapinzani wazuri wenye ushindani, lakini the best team ambayo nimeweza kushinda ambayo ni sisi, so yeah.
Kwa ushindi huu mtaenda kucheza kwenye hatua ya preliminary ya kufuzu BAL. Mnaahidi nini wa Tanzania? Kwa sababu tunakuwa tunasikia BAL BAL, lakini tunakuwa tunaishia katika hatua zile za awali. Je, tutegemee Tanzania kuwa tutapata wakilishi kule Rwanda?
Yeah, kwa mara hii naomba ni waahidi kuwa tutaweza kufika katika mashindano ya BAL yenyewe. Kwa sababu yani tutajipanga na sisi wenyewe wachezaji wa ndani pia tuna imani tumeimprove, tutaimprove sana na tutaweza kujifua ili management yetu ikirecruit wachezaji wa kimataifa tuwe na connection nzuri na chemistry nzuri ya kuweza kupambana kimataifa.
Changamoto ambazo mmekutana nazo kwenye mpira wa basketball kibongobongo, yani Tanzania hapa, na natamani serikali iweke mkono wake isaidie kunyanyua basketball.
Sasa ndo nimefika msemaji.
Sisi tunaomba tu like wadau wajitokeze waweze kutusupport. Pia changamoto ni viwanja and yeah, tukipata viwanja vizuri.
Tulia kwanza hadi usilete kunivuruga kichwa. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Yes, sisi ndo Dar City, au sio bana? Mungu ametujalia, Mungu ametupa uwezo, Mungu amejalia vijana wa Kitanzania pamoja na vijana ambao tumewatoa nje ya nchi yetu ya Tanzania. Wamekuja hapa kutoka Marekani, kutoka nchi mbalimbali ughaibuni. Lengo lilikuwa ni moja tu. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha mwakani tunaenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Mwaka juzi tulienda na timu ya Paz, This time tumequalify tena kwa ajili ya kwenda mwaka kesho kwenda kuwakilisha nchi yetu kimataifa. Ni sisi Dar City ambao tutapewa bendera ya Tanzania kwenda kuipeperusha katika mashindano ambayo tutakutana na nchi zingine, vijana kutoka nchi zingine. Katika tutajua kama itakuwa ni South Africa kama mwaka juzi au watakapopanga, sisi tuko tayari kwa vita. Mwana bana, mashindano yataanzia hapa Tanzania, lakini tukiqualify tutaenda South Africa au nchi yoyote ambayo wao wamepanga. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kwenda huko mwezi wa 12 tumequalify pia kushindana katika mashindano ambayo yatashirikisha nchi kutoka East Africa na West Africa. Tutajua pia ni nchi gani tunakwenda. Kama ni Kenya, tuko tayari kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Dar City pamoja na figisu figisu zote, vita zote tulizopambana, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia, na leo hii tumekuja na kombe ambalo hili ndo kombe la nchi yetu ya Tanzania. Timu bora ya basketball Tanzania ni Dar City. Timu bora ambayo imepiga timu zote ni Dar City. Shukrani za pekee kwa viongozi wetu, waziri wa michezo Mzee Ndumbaro, naibu waziri mzee wetu mzee FA unamjua FA sasa hivi ashazeeka, cheo ni kikubwa kile. Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support anayotupa sisi kama Dar City, kama timu bora ya basketball hapa Tanzania. Support ni kubwa kutoka kwenye serikali na tunashukuru hilo. Lakini shukrani ziende pia kwa wachezaji ambao wamejitolea. Kwa mfano mtu kama HASHEEM THABIT, hatukuwa na uwezo wa kumlipa hapa Tanzania, lakini amekubali kuja kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Hashim ametuheshimisha sana. Hatukuwa na uwezo wowote wa kuweza kusupport, kuweza kumpa hizo hela, lakini kwa nguvu yake, kwa moyo wake, kwa kusema lazima basket ya Tanzania iende, amekubali kupambana na kwa nguvu yake leo hii tunalo kombe hili hapa. Tunamuomba sana HASHEEM THABIT asitutupe, tuende naye popote tutakapokwenda kuhakikisha Dar City inakwenda katika level ya juu na nchi yetu ya Tanzania inatangazika kupitia basketball Tanzania. Thank you very much brother Hashim. Hashim huyu hapa bana ametusaidia sana brother. Kwa uchache sana, najua upendi kuongea na media. Kwa uchache, sisi kama wa Tanzania, sisi kama mashabiki wa Dar City tunashukuru kwa namna ulivyojitolea. Maanake uwezo wa kukulipa tulikuwa hatuna, lakini umejitolea na kazi ulioifanya ni kubwa. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kama una lolote la kuongea, maneno machache tu baba.
Dar City bingwa.
Kwanza tunashukuru kwa support tunaoipata kuanzia toka tumeanza mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunaenda kujiandaa kwa mashindano ya Zone 5 na mashindano ya Road to BAL ambayo yatakuwa mwakani.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay, mashindano ya mwezi wa 12 tunaenda wapi au bado haijajulikana nchi tunaenda?
Bado haijajulikana, lakini tukipata taarifa tunafikiri tutashare.
Yanashirikisha nchi ngapi?
Nchi 8.
Nchi 8 za East Africa na West Africa.
Yes. Za East Africa. Yaani unajua mashindano ya Road to BAL waga yanachukua bingwa wa nchi.
Yes. Ah, okay.
Sasa kuna wale wawili ambao yani mtu atakuwa mshindi wa pili na watatu wanakosa nafasi.
Yeah. Ah, okay.
Kwa kipindi hiki tumeamua, yani nchi zote zimeamua kushirikiana, wale wa pili na watatu kwenda kuandaa shindano lao ambao sisi mwaka jana tulikuwa watatu.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa tunaenda kuwakilisha nchi, lakini mwaka huu tumekuwa mabingwa, tunaenda Road to BAL mwakani.
Okay. Ah, okay. Na mwezi wa 12?
Yes. Ndio hayo mashindano ya Zone 5 yanaitwa.
Ah, okay, okay.
Yes.
Jamani nadhani kama kuna swali lolote muulize tuondoke.
Tumekuwa tukiishia kwenye hatua ya awali kwenye mashindano haya ya BAL, lakini mikakati yenu kama viongozi ikoje kuelekea mashindano haya ili kuonyesha ukubwa zaidi? Tunaona kwenye football timu zina qualify kwenye AFCON, mashindano makubwa ya Afrika. Kwenye basketball upande wenu mnajiandaa kiasi gani?
Actually sasa hivi tuna experience ya kutosha.
Yeah.
Yes, tulienda miaka ya nyuma pamoja na Lava Lava, tulikuwa na experience kama tulionao sasa hivi.
Yes. Yeah.
Kwa tuna imani jinsi ambavyo tumepata ile experience itatujenga zaidi jinsi ya kuandaa timu imara na kuweza kushindana na tuvuke stage ambayo siku zote tunaishiaga.
Yeah, tuliishia mwaka juzi nakumbuka hatua tuliofikia tulikuwa tumebakiza kidogo tu.
Kidogo, yes.
Mungu angetusaidia tungeweza kuvuka na kwenda kwenye hatua inayofuata. Sababu tulizidiwa pointi moja nadhani, pointi moja.
Yes. Point moja, yes.
So this time nimeona uwekezaji mkubwa, tunamshukuru sana Musa Mzenji kwa namna alivyowekeza. Tumeona wachezaji kutoka Marekani, sasa hivi tunao katika timu yetu karibia wanne, wachezaji kutoka Kenya na nchi zingine za jirani tunao kutosha, lakini tunao Watanzania wenzetu wanapiga vibaya sana, wako vizuri, wakina Mbegu, wakina nani, wanatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha wanapeperusha bendera ya Tanzania. Na tunaye HASHEEM THABIT ambaye pia ni Mtanzania, lakini ameweza kufanya kazi Marekani kupitia NBA. So kivyo vyote vile bado bosi wetu Musa Mzenji anao uwezo wa kuongeza wachezaji kutoka nchi hizo ambazo zina kwenye mpira wa basketball ziko juu zaidi.
Lengo ni kuhakikisha hili kombe tumebeba la Tanzania, lakini next time tunataka tulilete kombe la Afrika na ikiwezekana tuwe club bora kabisa duniani ya basketball hapa Tanzania.